عليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أعمالنا وأعمارنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا. اجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أنت تعلم يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قوله تعالى: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukusanya tena katika juma nyingine tukadirikana mahala patukufu kama hapa kwa wakati mtukufu kama hunu kwa ajili ya kusomeshana na kukumbushana maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunaita ni darsa ya tafsiri al-Quran, lakini kama namna tunavyoeleza kila siku ni kwamba hatuna ndimi wala uwezo wa kuweza kuifasiri Qur'ani ila tafasiri maneno ya waliofasiri Qur'ani, tukitegemea tafsiri zetu kwa Ibn Kathir, tukitegemea tafsiri zetu kwa Al-Qurtubi, tukitegemea tafsiri zetu kwa wengi ambao kwamba twapata na twaweza na tutafuta, mbali na bila kuwasahau walimu zetu ambao kwamba ndio wametujenga na kutusukuma na kutuhimiza na kutuweka kwenye viti kama hivi ambavyo kwamba si kiasi chetu kwa hakika, lakini kwa nadhara zao na baraka zao na husni dhanni zao na kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia balighu anni walau aya, fikishieni mimi japokuwa ni aya moja. Basi na sisi tuendelea na tafsiri yetu, na kabla hatujaendelea, napenda kupongeza ndugu yangu kwa qiraa kizuri, nayo pia ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia zayyinu alqur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti nzuri.
Hata yeye alikuwa akipenda sana akikaa na masahaba zake, akiwaambia baadhi ya masahaba zake akiwemo Abdullah ibn Mas'ud, soma Qur'ani nitakusikia. Mpaka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukusomee nini katika Qur'ani na wewe Qur'ani imeteremka kwako? Lakini akamwambia la, nataka kuisikia kutoka kwako, ya kusikia raha. Na ndio kitu ambacho kwamba pia tafaa tusikie raha na sisi tukisikia Qur'ani ikisomwa tena kwa sauti mzuri kama tulivyosikia leo, na inshallah tutaisikia kila wiki pengine. Uwe utaghurika nayo, utaweza kupata kuingia katika marhala nyingine, yani kuingia katika state nyingine. Maneno ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Qur'ani yasomwa. Kama una hamu, hamu zako ziwe za kutoka, kama una dhiki zako ziwe za kutoka kwa sababu ya kusikiliza Qur'ani, bali na kuitia baraka kwa nyumba yako, gari yako, kazi yako, ofisi yako, kwa kuipamba kwa kuisoma Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikie na akupe kila ulitakalo na akuzidishie sauti insha Allah Ta'ala. Na kama tutakapokuja kuendelea kuisoma hapa, hii ni aya ambayo kwamba tutaifasiri leo kuonesha kwamba hata hizi kuta, hata vitu ambavyo kwamba visosikia vitakuja kutoa ushahidi kwamba mtu fulani aliweza kufanya jambo fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi akuondoshee hasadi na hikdi na kila kitu na maradhi yote ya moyo insha Allah Ta'ala. Na miongoni mwa aya ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya tulizozipata kwamba aliweza kuisikia kutoka kwa masahaba zake wakiisoma, mojawapo ni hii. Kwa riwaya tofauti tofauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, akamwambia, akaamrisha mmoja wao. Kwa riwaya nyingine haikutajwa ni nani, kwa riwaya nyingine ikawa ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akimwambia soma. Akasoma katika aya, katika sura alisoma Suratul Nisa, akasoma Suratul Nisa mpaka alipofika katika hii aya, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa akalia sana, nalilia. Kwa riwaya nyingine kwanza hawakumtambua kama yualia, bali masahaba waliokuwa pale ndo waliweza kumhisi Mtume sallallahu alaihi wasallam matozi yambubujika, matavu yake na ndevu zake zimejaa matozi, zimeloa, ndo kama kumshtua Ibn Mas'ud kwamba Mtume yualia, Mtume yualia, kwa uzito wa aya hii ambayo kwamba imeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, watakuwa hali gani watu ambao kwamba tutakuja kuwaeleza pindi ambapo kwamba tutawaleta mashahidi, yani kila umma utaletwa shahidi kutokana kwa ummati wao. Wajina bika, khitabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe tutakuleta pia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala haula shahidi, juu ya hao watu wewe ni shahidi yao, yani uweze kutoa ushuhuda. Tuambiwe hapa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kulia au kushikwa na shaki na kilio kama hichi. Ni kwa sababu aenda kutoa ushahidi kwa watu ambao kwamba wamemkataa, jamaa zake Makuraishi, makafiri ambao kwamba wamepata wazi dalili kwamba Uislamu ndio sawa na kwamba wamebalighishiwa risala, wameipata risala. Mtume sallallahu alaihi wasallam awafikishia, akawaambia kila kuambia. Na hapa lau tukitaka kuziunganisha baina aya hii na aya zilizopita, utaona zimeanza mbali, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi, na wengine walladhina yunfiquna amwalahum riaa an-nasi, na wengine ni makafiri. Kwa hivyo hii ni khitab hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa wajina bika ala haulai, kwamba haulai dhamiri yarudi kwa hao ambao kwamba tumeweza kuwataja, Ambao kwamba hawataki kutoa, ama wale ambao kwamba wakitoa watoa riaa annasi, kupata kujionyesha kwa watu, au ni makafiri ambao kwamba wamekataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wamekataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wameikanusha siku ya mwisho. Hapo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asikia shaki na iwalia matozi yamebubujika, kwa sababu enda kuwatolea ushahidi wale watu wale ambao kwamba wamemkataa, hawafahamu kwamba kuna siku ya mwisho, hawafahamu kwamba kuna hisabu, hawafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua na watakuwa ni wenye kuulizwa mambo yao yote ambayo kwamba wafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye shaki. Yauma idhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale kwamba wamekufuru, wa asaw rasula, na wakamaasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau tusawwa bihim al-ard, lau ile ardhi ingekuwa imeweza kuwafinika. Wala yaktumuna Allah haditha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawatoweza kuficha jambo lolote. Watatamani siku hiyo, siku ya mwisho, ambao kwamba ni siku ya ushahidi, ni siku ya fedheha, ni siku ambayo kwamba kila unalolifanya litakuwa laoneshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ulilofanya utakuwa waoneshwa, ukitolewa ushahidi mbali mbali kutokamana na watu mbali mbali, wa kutolea ushahidi kila unalolifanya, kama namna tutakuja kueleza. Na haya mambo ya ushahidi, kwa nini mpaka iwe kutolewe ushahidi, yani kuwe na mashahidi wa kuweza kushuhudia kwamba huyu alikuwa mwema na huyu alikuwa si mwema? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Allah Adam, kwa hadithi ndefu, hadithi sahihi kwamba yapatikana kwa iliyopokewa na Imam Tirmidhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Allah Adam na kumtia roho, Nabii Allah Adam alichemua. Tukieleza kisa kifupi ama tuieleze hadithi fupi kutoa ushahidi kwamba ushahidi ulianza wapi, kwa nini mpaka tukaandikiwa kwamba sisi kuwe na mashahidi na tukifanya mambo yetu tuandikiwe, ili kwa sababu gani? Alipochemua Nabii Adam akatamka kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alomtamsha ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, akasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu yarhamukallah. Na hapa tayari kuna funzo kabla hatujaendelea mbele kwamba katika umuhimu wa yani sunna ya mwenye kuchemua na majibu ya kuambiwa yule ambao kwamba amechemua. Utaona sunna hii imeanza kitambo kutoka kwa Nabii Allah Adam alayhi salam, kuumbwa tu alichemua, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kusema alhamdulillah, na aliposema alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu yarhamukallah. Ndio ikawa na sisi kwetu ni sunna kama ilivyoletwa kwa Mwenyezi Mungu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atasa ahadukum falyakul akhahu alhamdulillah, falyakul alhamdulillah, afwan, anapochemua mmoja wenu basi na aseme alhamdulillah, waliyakul lahu akhuhu yarhamukallah, na ndugu yake amjibu yarhamukallah, kisha na yule aliyochemua aseme yahdikumullahu wa yuslih balakum. Hii ndio tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na waliokwenda ndani, wala hatuna haja ya kuyatoa haya, na kila siku tunasema kwamba mambo yote katika Uislamu yana umuhimu wake na mafundisho yake, na mengi tumeweza pengine kuyatambua sisi kwa nini, lakini na mengine utaona mpaka sasa yamefichika. Angalia hili jambo limetokezea toka wakati Nabii Allah Adam aumbwa.
Alhamdulillah na la yarhamukallah. Lakini scientists sasa ndio wamekuja kuzumbua kwamba mtu akichemua huwa kuna ule moyo wake waweza kama kusimama, kuna masekunde fulani ule moyo wake husimama, ile hawezi kufanya. Kwa hivyo yani kuna uwezekano kwamba wewe kule kuchemua kwako ukawa ndio mwisho wako. Ndio ikawekwa sasa, ukaona sasa ile hikma ya ile alhamdulillah wa yarhamukallah. Lakini haya yameanza kutoka wakati huo, na ndio tukasema mara nyingi tutazungumza kwamba lao tukitaka kujitengeneza sisi nafsi zetu na kutengeneza maisha yetu na kuzisuluhisha nyumba zetu, basi turudini katika mafundisho ya Kiislamu. Tusisahau yale misingi ambayo kwamba ndio yameweza ambayo yaweza kutujenga sisi binadamu wetu, makazi yetu, kuamiliana kwetu na watu na kila kitu chetu. Leo tukirudi katika misingi ya Kiislamu, basi mambo yetu yatakuwa sawa. Angalia mfano tu, ukirudi zamani, angalie mama zetu, angalie hata baadhi ya wazee wetu, utaona kwamba lau ukiangalia kusoma kwao, kuingia skuli, kwenye maklasi, kwenda madarasani, hasa watoto wa kike wakati ule walikuwa hawapelekwi madaris wala hawapelekwi maskuli. Mwanamke, mtoto wa kike atainukia nyumbani, atafundishwa nyumbani na atafanya kila kitu pale nyumbani. Pengine akibahatika aletwe mwalimu pale nyumbani kuweza kuja kumfundisha Qur'an, ikiwa hatofundishwa na mzee wake na wazee wake, ataletwa mwalimu kuja kumfundisha Qur'an. Lakini wallahi mwangalie mwanamke kama yule, kama wazee wetu, mahababa zetu na mama zetu ambao kwamba wamepita, mwangalie mwanamke kama yule, atakuwa yuaijua tahara na hakusoma kitabu chochote cha fiqh, atakuwa yufahamu kuswali na pengine hakufundishwa, hakupitia katika kukisoma, kukishika kile kitabu cha hata mabadi ya fiqh hakufundishwa. Atajua kufanya mambo mengi, atajua misingi yale muhimu ambayo kwamba yako katika Uislamu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ndiyo yalikuwa ni misingi ya kujenga nyumba. Walikuwa wakiwaona wazee wao, walikuwa wakielimishwa, wakiambiwa. Tarbia ilikuwa ni tarbia ya misingi ya Kiislamu bila hata kuingia katika class ya madrasa. Utaona lakini akiinukia ayajua misingi yale ya Kiislamu. Na hivi ndivyo na sisi tumeyawata yale, tumekuwa tumeingia katika maklasi na madarasa ambayo ni sawa, si tusipeleke watoto wetu madarasa, la hasha wakalla, lakini wamekuwa tuwapeleka watoto wetu, tuwakramisha. Wakishakumaliza kukram watafanya mtihani, wakishapasi mtihani wao, yale yote yaliyosomwa yamewatoa huko huko, yameshika yake mengine ambayo na haya ndio yakawa. Lakini ukirudi ukiangalia yale misingi ya Uislamu na ukifuatana na yale misingi ya Uislamu, iwe ni zama zozote, toka iwe ni zama za zamani mpaka zama za kesho. Kule ilikuwa hakuna simu za touch, alhamdulillah tuko nazo, hatujui mbeleni kutavumbuka mambo gani, lakini yote tusikose zile principle na misingi ya Kiislamu kama haya ambayo kwamba tumeweza kueleza, ya kuweza kutujengea sisi mambo yetu na nyumba zetu na kusuluhishia wake zetu na watoto wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea mazungumzo yake au muamala wake na Nabii Allah Adam, akamwambia idhhab ila ulaika almalaika ila mala'in minhum julus, nenda kwa lile pote la malaika wameketi jamaa pale, faqul assalamu alaykum, nenda kawaambie amani iwe juu yenu, yani assalamu, nenda kawasalimie assalamu alaykum. Akaenda Nabii Allah Adam mpaka kwa malaika akawaambia assalamu alaykum, na malaika wakamjibu wa alaykum assalam wa rahmatullah, amani iwe juu yako na rahma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako pia. Akarudi Nabii Allah Adam mpaka amekwenda, ametumwa, amefanya, amerudi. Waliotushereheshea hadithi kama hii wakatuambia kwamba sababu ya kwenda kufanya tahia, kusalimiana na wale malaika, ni ili kujenga mahaba na kujenga imani.
Kawa moja katika misingi, lau ukitaka kujenga mahaba baina yako na mwenzako, basi kuwa mwingi wa salamu, tena utangulie wewe kutoa salamu, utajenga mahaba na mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Hamuingii peponi, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka muamini, na hamutoamini mpaka mupendane. Wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum, je, siwajulishi ala shay'in, katika jambo, idha fa'altumuhu tahabbtum, ikiwa mtalifanya basi mtaweza kupendana. Kwamba siwajulishi jambo ambalo kwamba mkilifanya mtaweza kujenga mahaba baina yenu. Afshu salama bainakum, peaneni salamu. Kwa hivyo utaona kwamba kuna uhusiano baina ya mahaba na imani, na imani na mahaba, kwamba ikiwa wewe ni muumini wa kisawasawa, basi muamala wako na watu utakuwa ni muamala mzuri, kwa lazima utashikana kwa vizuri, utampenda mwenzako, utamjulia jirani yako, mtu wako kazini, takuwa hakuna dhulma, takuwa hakuna yote. Ni kwa sababu ya nini? Ni imani na kujenga mahaba. Kwa hili pia likawa ni funzo kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amamrisha Sayyidina Adam, nenda katika lile pote la malaika, nenda kapige salamu pale. Aenda apige salamu, arudi, ajenga mahaba baina ya Sayyidina Adam na malaika. Na ni funzo kwetu kwamba lau tukitaka kujenga mahaba, tupigianeni salamu na tuwe sisi wenye kusema. Na kutaja tu kwa faida ni kwamba katika adabu za salamu ni yule mmoja au walio kidogo wasalimie walio wengi, alio kwenye kipando, gari, tuktuk, baskili, asalimie wale ambao kwamba watembea, wahakadha. Bali maulama, lakini katika kutufundisha tarbia akatuambia kwamba alo mdogo, katika hadithi ilivyokuja katika adabu za kusalimia ni alo mdogo amsalimia mzee, lakini wakasema katika husnu tarbia na katika kuwafundisha watoto wetu, basi hata yule mzee amsalimie mdogo kwa ndia ya kumfundisha kwamba ukifanya jambo lako, tukikutana basi tupeane salamu na umsalimie mwenzako. Kwa hivyo ukimfundisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utamwatia mwenyewe sasa. Iwe yeye sasa akija ni wewe akusalimie kabla hajafanya lolote. Ukiamka asubuhi, akitoka, akirudi. Tena katika adabu za salamu ni kwamba mkifarikiana hata kama ni kwa kidogo, toa salamu. Tena kwa hadithi ilivyokuja nasi ni kwamba mkiwa pamoja mkasalimiana, mkapitana, kisha baina yenu nyinyi mti, mkafika mbele mkakutana tena, piga tena salamu. Yote haya ni katika kujenga mahaba na katika adabu za kusalimia. Utaona jambo, ukimwona mwenzako tu hata humjui jirani yako, siku ya kwanza tu asalamu alaikum, atakurudishia alaikum salam. Siku ya pili, siku ya tatu itaongezwa, haya vipi hali yako? Siku ya nne itakuwa watoto, siku ya tano mpaka mtajenga, mtakuwa kitu kimoja, mtakuwa mapendana, mtakuwa mwaishi vizuri. Ndio ukitokezewa jambo lolote la kukutokezea wewe la emergency, ala sabili almithal, nyumbani, jirani yako hatakuwa na ugumu wowote kuja kukusaidia kwa jambo lolote, kwa sababu utakuwa mshajenga mahaba. Si kama sasa hivi ambapo kwamba tuweza kuishi sisi building moja, nyumba 8, 9, 10, hatujuani wa kwanza wala wa pili, majirani wamepishana tu barabarani na kwenye corridor. Lakini la, sio mambo haya. Tujengeni mahaba, kujenga mahaba. Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi wahid, mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, katika kusikitikiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Bimaana kwamba mwili wako huu mmoja, lau utadungika kidole chako cha mguu, basi wewe kichwa kitakuuma, na ni kidole chini kimedungika, lakini kwa sababu kidole ni mmoja katika mwili, basi.
Sitaona vitu vyote, au mtoki utakuuma, au matumbo atakukata kwa sababu tu ya kidole chako kimekuuma. Ndio mfano waumini leo, jirani yako akiwa katika dhiki na wewe usiwe katika raha ukimwona mwenzako katika dhiki, ukiwa katika dhiki na umsaidie katika kumtoa katika dhiki yake yoyote ile ambayo kwamba ataweza kuwa nayo. Thumma rajaa ila rabbih faqala inna hadhihi tahiyatuka wa tahiyatu banika bainahum. Tumeweza kueleza kwa marefu kwamba aliporudi Sayyidina Adam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya shatumwa kutoa salamu, akamwambia hii ndiyo salamu baina yako wewe na baina ya ahli zako au watoto wako. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, tukirefusha, akamteuza Sayyidina Adam, tagua katika mikono yangu haya miwili. Na tukisema haya tunasema kwa tahadhari sana, tusije tukatasawara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mikono kama mikono yetu, lakini alimteuza kwa nafsi ya hadithi mikono yake ikiwa ameyafunga namna hii, akamwambia tagua. Ni kama umweke mtoto utaka kumpoteza hata katika matezo yenu, kwa mmoja uweke paramandi, nyingine pengine usiweke kitu, umwambie haya tagua, utakayopata ndio yako, atague. Sasa Sayyidina Adam pia akateuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna hii. Sayyidina Adam akatagua upande wa kulia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza hadithi hii akasema, wakilta yadi rabbi yaminun mubarak, na kila na mikono yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mikono ya kulia. Yaani Sayyidina Adam alitagua mkono wa kulia, haimaanishi kwamba aliwata mkono wa kushoto, la, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mikono yake yote ni mikono ya kulia, bimaana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilika, kwamba hana mkono mmoja ni wa kulia na mmoja ni wa kushoto. Taban mkono wa kulia ndio mkono wa kufanyia kazi, mkono wa kula, na mkono mzuri wa kutoa salamu, na mkono na hunu na mkono kwa kwetu sisi ndio mkono mathalan ndio tuenda nao choni tukijisafisha nao istinja na kila kitu. So tusione kwamba kuna nuksani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilika kwa ukamilifu wake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alipofungua mkono ambao kwamba umetaguliwa na Sayyidina Adam, ikawa ndani yake Sayyidina Adam akaona, akajiona yeye na dhuria wake, yani akaona yeye na wanadamu wote katika pale alipoyaona katika kufunguka mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kulikuwa na katika hao dhuria zake kulikuwa na mmoja yuwang'ara, akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu nani anayeng'ara namna hii? Akamwambia huyu ni mtoto wako Daud alayhi salam, Nabii Allah Daud. Na kwa katika wale aliowaona pale, baina ya mato yao kulikuwa kila mmoja ameandikwa miaka yake atakayoishi. Akiangalia kwa Sayyidina Daud, kwa sababu mato yake yalipeleka pale, katika watu wote kulikuwa na mmoja tu anayeng'ara. Taban macho yake, focus yake imeenda kwa yule anayeng'ara, na miaka yake aliyoandikiwa Sayyidina Daud ilikuwa ni miaka 40. Nabiullahi Adam akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muongeze katika miaka yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapanga miaka, walikulli ummatin ajal, kila mmoja ana wakati wake ameandikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia Sayyidina Adam akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toa katika umri wangu umpatie yeye miaka, muongezee miaka 60 katika miaka yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia miaka yako haya utafanya wewe utakalo, akamtoa akampatia. Hadithi ikaendelea, ni hadithi ndefu na ipunguza kwa sababu hatujaingia hata vizuri katika mada yetu. Akitoa akaishi Sayyidina Adam peponi kwa miaka aliyoishi aliyokadiria Mola Subhanahu wa Ta'ala, akatolewa katika peponi kama tunavyofahamu kisa maarufu, akashuka chini. Lakini Sayyidina Adam afahamu miaka yake ni mingapi, kwa sababu aliona miaka ya kila mtu. Kwa hivyo alikuwa ajua yeye aishi miaka yake miaka 1000, mpaka akamjilia malakul maut. Akimjilia malakul maut Sayyidina Adam kwa hesabu zake miaka haijaisha, sababu mimi nimeandikiwa miaka 1000.
Mwambie Malakul Maut, mimi nimeandika miaka 1000, umekuja kad ajilta, umekuja mapema, umerauka. Mimi miaka yangu niliandikia ni miaka 1000. Kumbushwa kwamba wewe umesema katika miaka yako tutoe baadhi tumpatie Sayyidina Daud, lakini kwa wanadamu wa Nabii Allah Adam alikuwa hataki kutolewa roho, akashindana, akawa na mashindano baina yake yeye na malaika na Malakul Maut. Na hadithi ikatuambia hata wale wengine ambao kwamba walikuwa wakifahamu miaka yao pia wako sasa washindana pia, hakuna mmoja atakutolewa roho. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusahauzisha miaka yetu, ikawa hakuna mtu anayejua ataishi miaka mingapi, na kisha akaweka haya mambo ya kuweka ushahidi na mambo ya kuandika katika mambo yetu. Ndio hapo yalipoanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi yake, hadithi sahihi iliyopokewa na al-Imam at-Tirmidhi, kwamba ushahidi, mambo ya ushahidi yakaanza wakati huo, kwamba lao kwa sababu Sayyidina Adam baada ya shasema aliyoyasema na kukubaliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikubaliana nayo, na si ati amekataa kwa kutaka wala kwa kukataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini khuliqa al-insanu min nisyan, mwanadamu ameumbwa kwa kusahau. Tuambiwa kwamba alikuwa amesahau au alichelewa kukumbuka kwamba wakati wake ulikuwa ushafika sasa, na yeye kwamba alikuwa ametoa miaka katika kumsaidia au kumpatia Nabii Allah Daud katika yale ambayo kwamba aliweza kuyafanya. Kwa hivyo hapa ndio yakaanza ushahidi. Na sisi wakati huo au siku hiyo ya Kiyama tutakuwa pia ni wenye kushuhudizwa, kutakuwa na watu wenye kushuhudizwa yale mambo ambayo kwamba tuliweza kuyafanya. Hapa katika hii aya tuliyosoma, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, na watakuwa vipi watu hao au kutakuwaje siku hiyo wakati ambapo kwamba kila umma utaleta shahidi. Hapo ikimaanisha kwamba ni manabii, kila mtumi na umma wake ataletwa kushuhudia kwa ummati wake, kama namna tutakavyokuja kuieleza baadaye. Wajina bika ala haulai shahida, khitabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakuleta wewe uwe ni shahidi ala haula, kwa hao watu. Wakatuambia haulai ni kwamba ni ummati wote mufasirina, wakatuambia haulai ni wale ambao kwamba walikuwa nao, wakahusisha zaidi kwamba haulai kama tulivyoeleza ni wale walioikataa risala, wale waliokataa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba alladhina yabkhaluna, na wale ambao kwamba yunfiquna amwalahum riaa nnasi, wale ambao kwamba la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, na wale ambao kwamba wamechukua mashetani kama rafiki zao, man yakuni shaitanu lahu qarina fasaa qarina. Na ushahidi hautakuwa huu wa mitume peke yake, bali maulama wameweza kutugawanyia ushahidi mmoja mmoja, au wa kwanza katika kadri ya kuweza kuangalia kwamba ushahidi wa kwanza utakuwa vipi, wa pili utakuwa wa nani, wa tatu, zile stages zote mpaka kufika mwisho. Na hakuna shahidi wa kwanza au shahidi wa mashahidi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shahida, hamutofanya jambo lolote isipokuwa sisi ni mashahidi wa yale ambayo kwamba mnayatenda, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka na anavyofanya na anavyosikia na anavyoona, atosha. Wakafa billahi shahida, atosha Mwenyezi Mungu kwamba yeye kuwa ni shahidi. Lakini kwa sababu ya sisi lazima kuwe na kitu chengine cha kuweza kutushuhudilia kufanya. Ni kama kile kisa ambacho kwamba tulitoa wiki iliyopita cha Fanhas na Sayyidina Abubakar, Mayahudi waliposema kwamba Mola wenu nyinyi ni fukara, sisi ndo matajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa tathbit Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maneno aliyosema Fanhas mkubwa wa Mayahudi, amesema maneno mabaya ambayo kwamba yeye Fanhas aliyakanusha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema la, mimi sikusema maneno hayo. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila kitu, ni mfahamu wa mambo yote ambayo kwamba yaendelea, aona. Wakafa billahi shahida, na tosha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ni shahidi, na yeye ndo aona na yeye afanya chochote na atakalo atalifanya. Yatosha kwamba wewe umemaasi yeye akuchukue akutie motoni, umemfanyia mazuri yeye akuchukue akutie peponi, lakini kutakuwa na ushahidi. Ushuhuda wa pili ni shahadatu nafsi, nafsi yako ndio yaweza kwenda kutoa ushahidi siku hiyo. Qur'ani yatuambia fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin, haitokuwa siku hiyo mwito wao baada ya kuwa washaona adhabu yetu. Bila shaka tufahamu kwamba mtu akifariki hapa hapa duniani tu, akitoka tu katika ulimwengu akiingia katika alamu albarzakh, tayari kuwa ashatambua kwamba yeye ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni. Kaburi yake itakuwa imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar, adhana Allahu wa iyyakum. Utaona hapo tayari mtu ashaweza kutambua kwamba yeye ni mtu wa wapi. Kwa hivyo na kila kukiendelea na adhabu zote ambazo kwamba tuzifahamu au tuzisikia siku ile, jua litashukishwa, kutakuwa na jua kali, majasho, dhiki, watu wakimbiana, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, na zingi nyingi. Wakishaona mambo kama haya, basi wale ambao kwamba waliweza kumkufurisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, hautakuwa mwito wao illa an qalu inna kunna dhalimin. Nafsi zao zitatoa ushahidi pale pale kwamba sisi tulikuwa ni madhalimu duniani, sisi hatukufanya sawa, sisi tulimdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoweza kufuata maamrisho yake, na tumezidhulumu nafsi zetu kukataa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwadhulumu watu kwa kufanya haki zao na mengine yote ambayo kwamba yaweza kufanyika. Kwa hivyo watakuja watafahamu wakati wa aya tuambia katika sura Al-A'raf, endelea, falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna al-mursalin, tutawauliza ushahidi wa tatu, tutawauliza wale ambao kwamba tuliwatumiliza kwa wao ni mitume. Wataulizwa, je, nyinyi muliweza kufikisha risala ambayo kwamba mulitumulizwa nayo? Muliweza kubalighisha? Hal ballaghtum? Mitume watasema naam. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin, tutawauliza wao ambao kwamba wametumiliza, je, mmefikishiwa kwamba nyinyi mulikuwa madhalimu duniani, mulikuwa madhalimu kwa sababu tu hamkupata habari, hamkujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi hayo, hamkujua kwamba mmaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, mmaasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wataulizwa Mitume sallallahu alaihi wasallam kwamba mulibalighisha, mulifikisha nini mambo yenu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ataitwa Sayyidina Nuh alayhi salam, yud'a Nuh alayhi salam fayaqulu labbaika wa sa'daika ya Rabb, aitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataulizwa hal ballaghta, je ulibalighisha? Fayaqulu na'am, atasema ndio. Fayaqulu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia la, fayaqulu li ummatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazungumza na ummati wake, hal balaghakum, je mmefikishiwa, yalifika mambo kwenu? Wale walokanusha siku ile watasema ma atana min nadhir, hakuja yoyote kutuonya, hakuja yoyote kutubashiria, hakuja yoyote kutuongoza. Watasema haya, ambao kwamba tuingia sasa katika daraja ya nne ya ushahidi wa nyingine ambao kwamba watakuwa ni mashahidi ya wenzao ni sisi ummati Muhammad na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa aya ya Mola anapotuambia wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Tutakuja na sisi ummati Muhammad. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumepewa Qur'ani na tukaelezwa habari zao zote hao, qaumu Nuh, qaumu Lut, qaumu Hud, qaumu Saleh, wote hawa tunazo habari zao, na Sisi tutaulizwa, tutaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ushahidi wa mitume. Mitume wataambiwa nani atakuja kushuhudia kwamba nyinyi mliweza kubalighisha? Watasema ummati Muhammad. Na sisi tutakuja tuseme naam, hawa qaumu Nuh walipatiwa risala, walibalighishiwa, walionywa, wakabashiriwa, wakafanyiwa kila kitu. Yote haya na kwamba si ati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafahamu, la, lakini kwa sababu watu watakuja kukataa, Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao, watakuja kukataa watu kwamba la, sisi hakuja yoyote kutubalighishia wala kutuonya wala kutufanyia jambo lolote. Ma atana min bashir. Na sisi tutakuja la, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Wengine watakaokuja kutoa ushahidi ni malaika. Malaika kutoka hapa duniani tuambiwa kwamba idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali, kwamba sisi tayari tumepewa malaika wawili, mmoja upande wa kulia na mmoja upande wa kushoto, raqibun na atid, ambao kwamba mmoja aandika mazuri yetu na mwingine aandika maovu yetu. Kwa hao watakuwa data, watakuwa history, watakuwa kila tunachokifanya wanakiandika. Na siku hiyo kisha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia kwamba kutatokezea watu ambao kwamba wataburutwa na malaika, watatokezea kama aya inavyotuambia, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hutofanya jambo lolote isipokuwa kuna hawa watakuwa kuna malaika, atakuwa mmoja akuburuta akupeleka katika mahshar, katika hisabu, na mwingine naye huko akitoa ushahidi kwamba huyu katika dunia alikuwa kadhaa na huyu katika dunia alikuwa kadhaa. Kwa yale mazuri yako uliweza kuyafanya utakuwa tolewa ushahidi mzuri, na kwa yale maovu yako ambayo utakuwa ukiyafanya utakuwa utolewa ushahidi muovu. Kwa hivyo tasawar, nafsi yako yenyewe siku hiyo itakataa. Ukitaka kujitetea kwako kwamba la bana, mimi siku hakuna hatukulinganiwa, mitume watakuja watasema la, sisi tumewalinganiwa kwa ummati wao, na sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam atatutolea ushahidi na sisi kwa yale yetu ambayo kwamba yafanya. Na tukikataa atakuja malaika ambao kwamba wamepewa kazi kutoka sasa watuandikie habari zetu. Na tukikataa au ushahidi zaidi, kile ukiendelea kutoa ushahidi, tuambiwa mpaka ardhi itaweza kutoa shahidi. Bismillahir Rahmanir Rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Siku hiyo ardhi itaweza kuzungumza habari zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma hii aya, alipofika hapa, akauliza masahaba zake radhiallahu anhu, je, mwaijua hiyo habari? Wazijua hizo habari za ulimwengu, za dunia itakayotoa? Akamwambia ulimwengu utakuja kutoa dunia ushahidi ya yale ambayo kwamba sisi twayafanya katika ulimwengu. Utasema mtu kadha wa kadha amefanya jambo kadha wa kadha katika siku kadha wa kadha, utakuja kutoa ushahidi ardhi. Na ndio maana hikma maulama watuambia ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba kila mkitembea kwenda msikitini, basi kila hatua itatoa ushahidi siku ya Kiyama kwa sababu ya wewe kwenda msikitini. Na kwa sababu hii wakatuambia kwamba lile zuri unalolifanya katika sehemu fulani lifanye, na lau utakuja kulifanya jambo ovu, basi pale pale ulipofanya jambo ovu ndio ufanya na jambo zuri, kwa sababu ardhi itakuja kutolea ushahidi kwamba huyu hapa alifanya jambo ovu, lakini na hapa akafanya jambo sawa. Atbi sayyi'atan hasanatan tamhuha, lile zuri lako ulilofanya kwa ushahidi wa ardhi itakayotoa itakuwa ni wenye kufutiwa. Ndio hata tukaambiwa kwamba wenye kuadhini hawa watakuwa Kisikika sauti yako kwa kadri ya sauti yako. Tena nimetoka na kukumbuka jina lake, na kisa ambacho kwamba kiko katika Sahih Bukhari kwamba mmoja akiambiwa ukiadhini katika jangwa lako au ukitaka kuswali na ukiadhini, hata kama uko peke yako, adhini kwa sauti kubwa, kwa sababu mawe yatakuja kutolea ushahidi na muadhini wako, miti itakuja kutolea ushahidi na muadhini wako, majabali yatakuja kutolea ushahidi na muadhini wako. Na siku hiyo sisi pia ardhi itakuja kutolea ushahidi pale tunapokwenda, yale tunayoyafanya, yale tunayoyapitia, ardhi nayo itakuja kuzungumza. Ndo hata hikma nyingine tuambiwa kwamba pale unaposwali swala ya faradhi, basi swala ya sunna yako nenda kaiswali mahali pengine. Ile sababu, kwa sababu gani? Ile ardhi ulioswali nayo faradhi kutolea ushahidi wa faradhi, na sehemu nyingine ambapo kwamba umeswali sunna iweze kutolea ushahidi wa sunna, kwa sababu ya ardhi nayo itazungumza. Bi anna rabbaka awha laha. Ushahidi utatolewa na viungo, itafika mpaka sasa. Manake wewe kila unaloambia wakataa, wewe ulikwenda, wewe ulidhulumu, hukupata, sikupata, dhulumu, malaika wameandika umefanya, mimi sikufanya. Ardhi huyo amekwenda akafanya, sikufanya. Itatoka mpaka sasa, nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku hiyo sasa mikono itazungumza, utakuwa huwezi kutamka wewe, ulimi utazuiliwa, mkono utazungumza, miguu itazungumza, ngozi itazungumza. Hatta idha jauha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Masikizi yako, mashikio yako yatazungumza, yatasema mimi nilisikiza mambo kadhaa wa kadhaa. Macho yako yatazungumza, yatasema mimi niliona kadhaa wa kadhaa. Miguu yako itazungumza, itasema mimi nilikwenda mahali kadhaa wa kadhaa. Mikono yako itazungumza, itasema mimi nilishika mambo kadhaa wa kadhaa. Yote yatazungumza. Mpaka utauliza sasa yule mwenye kuuliza, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, mbona umetutolea ushahidi? Kwa lugha zetu za kisasa, mbona umeniuza, umeniweka katika mambo sasa, lima shahidtum alaina. Ngozi itazungumza ama jawari zitazungumza ziseme, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, hatukuzungumza kwa uwezo wetu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ametutamsha. Mola ambayo kwamba yuatamsha kila kitu. Huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliwaumba mara ya kwanza na kwake yeye hakika tutaweza kurejea. Maasha alhadirin, hii ndio hali itakayokuwa siku hiyo. Makafiri watakuwa hawana chao, mabakhili watakuwa hawana chao, wanaotoa mali yao kwa riaa watakuwa hawana chao. Na sisi sote pia kila mmoja ajihisabu, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajifahamu. Siku ni hii ambapo kwamba kila kitu kitawekwa wazi. Ni siku ya fedheha, yauma alkhizyi, siku ambayo kwamba ikiwa wewe waona sasa hivi kwamba huonekani, jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukuona. An tu'mina al-ihsan, an tu'mina billahi, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yaraka kaifa yarak? Yaraka biqudratihi, akuona yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zake, kwa namna zake, kwa malaika aliyoweka, kwa jamadi hizi, kwa ardhi aliyoiweka, kwa mitume aliyowatumiliza, kila kitu ameyapanga ili siku hiyo Mwenyezi Mungu hatumdhulumu yoyote. Wama Allahu laysa bidhallamin lilabid. Wakati siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatumdhulumu yoyote. Na yule ambaye kwamba atakuwa na shaka shaka, akikataa kataa, akikimbia, utatoka mitume watoe ushahidi kwamba walibalighisha. Nafsi yako itakutolea ushahidi kwamba wewe ulikuwa dhalimu. Jawarih zako zitazungumza, malaika watazungumza, ardhi itazungumza, yote Sasa siku hiyo, yaumaidhin yawaddu alladhina kafaru, siku hiyo watatamani wale ambao kwamba wamekufuru, waasau rasula, na wakamasi Mola subhanahu wa ta'ala, lau tusawwa bihim al-ard, lau ile ardhi itaweza kuwafunika, kama inavyotuambia wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, wale wakiwa na wale wanyama wakibadilika, wakiwa wanyama siku ya Kiyama watabadilika, watakuwa ni mtanga. Basi wakiona wale na vile wanavyofanyika wale wanyama, na wao watatamani pia na wao wabadilike kwa hali ngumu ambayo kwamba watakuwa wazipitia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na siku kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituondoshe duniani isipokuwa na yeye yuko radhi na sisi, atuondoshe maneno yetu ya mwisho yawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na singetaka kuendelea sana kwa sababu ya kuwepo ndugu yangu kipenzi wetu Al-Ustadh Muhammad, ambaye kwamba Muhammad Saleh, ambaye kwamba ni mmoja, si mgeni Masjid Nura, lakini ni mgeni kwa sababu siku hizi amekuwa wa Malindi, makazi yake na mambo yake amekuwa Malindi. Ni mtu ambaye kwamba tumekuwa naye hapa na nitapenda naye insha Allah taala kwa kudwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwafikie tuweze kuamiliana na yeye kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Inshallah baada al-adhan itakuwa ni wakati wake, na sisi tuko kama hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina husnul khatima. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Maashara alhadirin, ilikuwa hakuna haja ya kukaribishwa sisi kuongeza chochote, lau si al-akh Ustadh Fayadh kuitaja ile aya wataawanu ala albirri wattaqwa, lau si kwa ajili hiyo basi ingelikuwa amaliza darasa, kwa sababu ad-dinu min baiti hadha nalahu al-umam, wao ndio ahlu baiti rasulillah, wao ndio maadinu risala. Hii Qur'ani imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume Muhammad na wao ni kizazi cha Mtume Muhammad. Sisi tunene nini au tutie taaliki gani baada ya yale walioyanena? Hata katika kusoma, hata kama tumesoma pamoja, lakini yale tuliyopokea sisi si sawa na waliyopokea wao, na wao na ile siri nubuwa. Pengine tutoe tu risala kwa hizi dakika mbili tatu ambazo zimebakia kabla ya swala kukimiwa. La kwanza ni mulahadha ya al-akh ametaja kuwa katika moja katika hikma za kuswali sunna sehemu nyingine mbali na pale uliposwali, Ile faradhi ni kutaka ile ardhi ikutokee ushahidi kesho siku ya Kiyama. Yaumaidhin, ile aya katika idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Kuna mulahadha kidogo kwa wale ambao ndio twataka ardhi tutokee ushahidi kesho siku ya Kiyama kuwa tumemsujudia Mola wetu hapa na pale, mahali tofauti tofauti katika huu mgongo ardhi. Lakini kuna tabia moja haipendezi na hizi katika akhta ambazo huwa tuko nazo katika misikiti yetu. Utakuta mtu amemaliza kuswali swala ya faradhi, ataka kuswali sunna, basi atalazimisha lazima ile sunna aiswali mahala pengine, pengine kwa mwenzake, na pengine hata hatojali wala hatochunga, pengine kumpita mwenzake mbele na huku yoswali, lile kwake yeye hata halitokuwa zito. Almuhimu tunataka nini? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Amesemaje hiyo aya? Tusikosee Qur'ani. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ataka ile kubadilisha ile position. Hapa tayari ashaweka athari, ashawacha athari pale aliposwali faradhi. Sasa atafuta kwingine, ni jambo zuri, lakini ikiwa litatia dhiki fima bainana, haipendezi. Ikiwa kutapatikana idhaul muslimina, wacha ile almar ala yadai almusalli, wala wacha yale makosa au madhambi ya mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali, kule kumudhi tu ule Muislamu mwenzako, pengine ukamsukuma mwenyewe yuko kwenye adhkari zake, umlazimishe uswitch yeye aje position yako, wewe uende position yake. Haya ni katika mambo ambayo twayafanya, lakini yahitajia kurekebishwa kwa sababu haipendezi. Ndiyo, kama hauna haraka, subiri subiri watu wapungue, nafasi zipatikane za kutosha, swali sunna yako, mafi mushkila. Lakini ikiwa ni mambo ya kutia na dhiki, pengine umpite mwenzako yoswali mbele, itakuwa sasa twaharibu swala za watu na lile lengo letu la kuwa tutafuta ushahidi ardhi itutokee ushahidi kwa wingi kesho siku ya Kiyama, kwa twaliharibu kwa sababu ya tumetia madoa katika lile jambo na ile hamu hirsi ya kutaka ardhi itutokee ushuhuda kwa wingi kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa ni risala ya kutilia nguvu, ni kama comment tu ya aya Sayyid Fayyad aliyoyaelezea kuhusiana na yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. La pili, ndugu zangu, nikimalizia ni risala kuhusu almujahara bilmaasi. Hakuna asokosa, hakuna safi kiumbe, kila mmoja ana hili ana lile. Haya tuyakariri mara kwa mara. Man dha alladhi Saa qat. Shairi moja ya Kiarabu asema, man dha alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat. Nani asokosa? Nani mwenye mema? Isma ni ya mitume na manabii na malaika au viumbe tu special, hao ndio hawafanyi makosa, hawatelezi. Sote tunaobakia tuteleza, lakini leo maal asafi shadid, hasa kuingia hii mitandao ya kijamii, leo kila mmoja kuwa na hamu ya kuexplore social media platforms ina TikTok na mfano wake, kumekithiri dhambi la almujahara bil maasi, watu kutangaza na kupublicize madhambi yao, maasi yao wanayofanya. Mwenyezi Mungu akustiri. Sisi hatutaki msamaha Mwenyezi Mungu. Mtume asema kullu ummati muafa illa almujahirun, watu wangu wote watapata msamaha Mwenyezi Mungu isipokuwa wale wenye kutangaza maasi yao. Wewe umefanya maasi, hakuna anayejua, ni wewe na Mungu tu, wewe na Mola wako, lakini hutosheki na sitra ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekustiri wewe. Ukiingiwa na asubuhi umelifanya usiku, ukiingiwa na asubuhi amiltu albarihata kadha wa kadha, kama ilivyonena hadithi jana usiku, mimi nafanya hivi na hivi, watangaza. La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli illa man dhulim. Aya hizi tutafsiriwa mara kwa mara. Aljahra bisu, kutangaza maovu leo kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ambayo kwamba tuambiwa hapa na mashehe katika darasa, katika khutba, ni silahu dhu haddain, ni silaha ambayo ina pande mbili, ina pande ya kukata na pande isiyokata. Ukitumia vizuri basi yatasajiliwa kila unachokiposti katika mitandao ya kijamii, kila unachokiandika, si caption, si posti, sijui si upload, sijui zote zile za sajiliwa. Tumesikia hapa Raqib na Atid, na ulimwengu wabakisha, wayubqi dahru ma katabat yadahu wama min katibin illa sayafna wayubqi dahru ma katabat yadahu. Hakuna yoyote mwenye kuandika, si kuandika tu, hakuna yoyote mwenye kupost, hakuna yoyote mwenye kuupload video kwenye mitandao ya kijamii illa wayubqi, hakuna yoyote mwenye kushare illa wayubqi dahru ma katabat yadahu, isipokuwa ulimwengu utabakisha kile ulichokiandika, kile ulichokishare, kile ulichokiposti baada wewe kuondoka duniani. Sasa wewe uko radhi kesho uende ukaonyeshwe kile ulichokiposti? Alyauma nakhtimu, tumezisikia aya hapa zikisomwa. Uko tayari wewe kesho chende uende ukaonyeshwe yale yote uliokuwa ukiyaposti ambayo ni ya kumaasi Mwenyezi Mungu, ambayo ni machafu, ambayo ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uko tayari kwenda kuwekewa over CCTV? Haya, angalia haya, si ndio ulikuwa posti? Na ukifa wewe utakufa na password yako. Ukifa utakufa na password. Hauna hata pengine, hata kama una ndugu hawezi hata kuaccess ile account yako, wakafungua wakadelete zile posti zile mbaya mbaya ulizozituma. Unkufa na password yako, hawezi hata kuripoti ile account. Kesho utakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo mitandao ya kijamii siku hizi, ndugu zangu, hii ni risala ya mwisho tutaitoa, yachangia pakubwa sana mtu usipojichunga, yachangia pakubwa sana katika almujahara bil maasi, katika kutangaza yale maasi. Tena mtu umefanya pengine ushalitangaza, wewe ukilitangaza ujue uko peke yako, kuna wafuasi ambao watashirikiana na wewe katika hao madhambi ya kulitangaza lile Yale maasi yako ule akirusha, wewe ukimrushia yeye na yeye akawarushia wengine, washirikiana. Tena wengine kuambia tugawanye madhambi sawa. Subhanallah, Mola tuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani. Sisi tumwambia tutafanya kinyume, sisi tutashirikiana katika madhambi, yani tumekuwa ambassadors wa shetani ala ikhwani, tumsaidie shetani kazi yake katika kwa ndugu zetu. Kwa hivyo tuitumie mitandao kwa njia ile nyingine ya kunufaisha, kutunufaisha sisi, ya kunufaisha umma, ya kuendeleza dawa na mambo mengine ya kheri katika kusaidiana katika hiyo wataawanu ala albirri wattaqwa. Inshallah mpaka hapa nitakoma, tusiwe mathakili, tusiendelee sana tukapitisha time ya swala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumepata tawfiki kutoka kwake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, na tumekosa basi kwa taksiri zetu na uchache wa elimu yetu na udhaifu wetu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.